Utatuambia majina yako ni nani, lakini nini Mungu amefanya kwako? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Imelda Vincent, ni mtoto wa mahali hapa.
Ndio. Ehe.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Toka niokoke mahali hapa, nilikuwaga nikiomba Mungu mume wangu aje aokoke.
Ulikuwa unaomba mume wako?
Aokoke.
Yaani wewe ulikuwa unaomba mume wako aokoke.
Amen.
Kwa hiyo kwenye yale maombi tukishiriki meza ya Bwana unaandika kwamba mume wako aokoke.
Na ndo lilikuwaga hitaji langu hilo.
Ndio ilikuwa hitaji lako.
Amen.
Hebu piga makofi kwa ajili ya meza ya Bwana. Ni wangapi mnawaombea waume zenu waokoke? Au ndio litajijua jenyewe? Haleluya. Kwa hiyo ukawa unaomba aokoke.
Ndio.
Ha, leo ni tarehe ngapi? Tulikuwa na mkesha gani? Mahakama ya kiroho. Kwa hiyo kwenye mahakama ya kiroho pia ukaweka maombi hayo kwamba huyu baba aokoke.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo siku ya leo unatuambiaje?
Namshukuru Mungu leo nimeambatana naye.
Hebu piga makofi tena. Haleluya. Nilikwambia ni mwaka wa kicheko, ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Makofi wapi kwa Yesu? Sema mwaka wa kicheko. Sema mwaka wa kicheko. Sema mwaka wa kicheko. Haleluya. Anasema niliomba. Anasema kwenye mkesha niliomba. Na baba yuko ndani ya nyumba. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Yuko wapi jamani? Anyanyuke. Hebu mfuate mwenyewe. Ehe. Tulia kwanza hapo. Baba, baba. Anamfuata. Baba huyo, baba, baba huyo. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Jameni, makofi na vigelegele tena. Haleluya. Jameni, wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Unajua, yani nachukulia kama ningekuwa mimi ndo nafasi ya huyo baba. Yani si ningekuwa najisikiaje? Wewe mbele ya watu hao wote mwanamke anasema nilikuwa naomba mke wangu aokoke. Yani ningekuwa na mimi leo namtoa out. Haleluya. Hata kama sina hela nakopa. Haleluya. Wewe mwanaume bwana, bila leo mtoe huyu baba out. Yani mbele ya watu wote anasema nilikuwa naomba mume wangu aokoke. Unajua ni jambo jema sana. Yani yeye hajaenda kwa mganga kwamba mpige juju. Yeye amesema mimi kwa Yesu mume wangu aokoke tuambatane naye. Na hapo umekaa pamoja. Haleluya. Haleluya. Hebu piga makofi tena. Sema mahakama ya kiroho. Sema mahakama ya kiroho. Sema damu ya Yesu Kristo inatenda mema. Halafu amependeza jameni, kama kandoa kanakuaje sasa? Mheshimiwa, hebu mpe mic bwana nimuulize bwana kwanza. Hebu niambie jina, unaitwa nani umesema? Katu, wewe mheshimiwa Katu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yohana Musa.
Yohana Musa.
Nilikuwa nafanya kazi huko Mwanza, nikitoka niambia mke wangu sasa twende Jumapili kaokoke. Twende.
Hatimaye leo umekuja.
Lakini leo nimefika, nimeshukuru sana.
Hebu fikiria hapo mlivyokaa mbele hapo kama ndoa vipi?
Kama inaleta furaha.
Harusi inaleta furaha. Hebu ongeza makofi tena. Kwa hiyo unajisikiaje kusikia mke wako alikuwa anakuombea?
Najisikia vizuri.
Huyu mama anakupenda kweli kweli.
Na mimi nampenda pia.
Eti ongeza makofi tena. Haleluya. Ongeza makofi. Aya, mpe mama. Kwa hiyo mama, unamshukuru Mungu kwa sababu mume wako ameambatana pamoja na wewe.
Namshukuru sana Mungu.
Haleluya. Sasa hapa kama unaonaga kicheko kwenye familia ndio kinaanzia hapo. Kwa sababu watakuwa wanazungumza lugha nini? Moja. Maana mama ameonyesha anampenda mume wake kwa hali yoyote. Dunia ya leo kumpata mtu kama design hii anayekuombea ni wachache. Umeelewa vizuri? Na anayekuvumilia kwenye hauna kitu, una shilingi 100, una ngapi, una 50, leo unasema hauna, huyo ndio mtu. Haleluya. Lakini kuna wengine wanaangalia mfuko wa mtu. Ukiisha na anakuambia bana, na mimi natafuta tena.
Nitue kwenye mti mwingine, lakini sio hawa. Hebu ongeza makofi tena kwao. Shauku yangu ni kuwaona wanafunga ndoa. Mimi nataka niwasalimie. Kwa hiyo una jingine tena?
Hapana.
Ni hilo tu. So Mungu awabariki sana. Haleluya. Mimi nawatakia ndoa. Bwana pesa sana. Na baraka za madhabahu mzipate hapa. Sema amen. Mungu awabariki, nenda tu. Ongeza makofi kwa ajili ya mume wake na Imelda hapo. Mwingine tena. Tunataka shuhuda za matendo makubwa ya Mungu ambayo Mungu anayafanya. Haleluya. Ongeza makofi tena. Haleluya. Shuhuda.